Matumaini yangu utakuwa ni mzima buheri wa afya, huyu ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Nipo hapa mezani na habari kutokea kule Msimbazi ambapo tunaambiwa kwamba watano Simba Sport Club wamekula panga zito. Kina nani, kwa sababu gani? Hususan tunaelekea kunako dirisha la usajili. Ungana na mimi mwanzo mpaka tamati mwa habari hii ili kujua undani zaidi ni kina nani hao ambao basi wanaenda kula panga katika dirisha hili dogo la usajili. Vigogo wa Simba kama watafanikiwa kupata mashine mpya nne za kigeni wanazozihitaji ili kuongeza makali ya kikosi hicho, kuna wachezaji wasiopungua tano huenda wakaonyeshwa mlango wa kutokea kwenye dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Disemba 15. Nyota wanaoweza kupigwa panga yupo Nelson Okwa, alirejea nchini siku ya juzi akitokea kwa Nigeria kwa ajili ya matibabu ya nyama za nyuma ya paja alizoumia mazoezini siku moja kabla ya mechi dhidi ya Azam ambayo Simba ilipoteza. Okwa ambaye alikuwa star mkubwa nchini Nigeria tangu amejiunga na Simba mzunguko wa kwanza anamaliza umemalizika, amecheza mechi chache akitokea benchi na hajapata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wowote, huku kiwango chake kinaonekana basi kuwa tofauti na alipokuwa pale Rivers United msimu uliopita hadi kuwavutia vigogo wa Simba na kumsajili. Lakini mwingine ni Victoria Akpan chini ya kocha Zaroni Maki alikuwa hapati nafasi ya kucheza katikati ya mzunguko wa kwanza, alikutana na majeraha na hata aliporejea chini ya kocha Juma Mgunda bado amekuwa na wakati mgumu wa kucheza kwenye nafasi ya kiungo. Kuna taarifa za uhakika uongozi wa Dodoma Jiji imeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya Akpan hata kwa mkopo, huku taarifa nyingine zikisema Coastal Union wanataka kumrudisha. Kwenye eneo la kiungo, Simba wanaocheza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza ni Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté, na akikosekana mmoja wao chaguo la pili basi anakuwa ni Jonas Mkude, huku Akpan akiwa chaguo la nne. Beki wa kati Mohamed Ouattara, mwanzoni mwa msimu wakati kocha Zaroni yupo alikuwa akipewa nafasi kikosi cha kwanza huku Joash Onyango akikaa benchi, ila tangu kuondoka amekuwa mchezaji wa kuishia benchi, muda mwingine anaingia dakika chache kabla ya mechi kuisha, huku Onyango akirudi kikosini. Ouattara amekuwa beki chaguo la nne, kwani chaguo la kwanza Onyango na Henock Inonga na Kennedy Juma. Ukiachana na nyota hao wa kigeni, kuna wazao watatu hawapo kwenye wakati mzuri na si swala la kushangaza kusikia panga la kuwakata basi limewapitia. Ni nahodha John Raphael Bocco anayesomea ukocha kwa sasa, Erasto Nyoni na Jimson Mwanuke. Bocco kuna vigogo wenye nguvu ndani ya Simba wamegawanyika. Kuna wanahitaji waachane naye na sasa hivi, ila kuna wengine wanataka abaki hadi mwisho wa msimu kutokana na kuitumikia timu hiyo vizuri na moyo wake wote tangu ilipomsajili kutokea Azam FC, pamoja na kasi ya kufunga aliyokuwa nayo na sasa ambapo kwenye ligi tayari ana mabao 4. Nyoni kushindwa kucheza mara kwa mara na kuishia benchi au kuingia dakika chache kwenye michezo michache, huenda panga likampitia kama ilivyo Mwanuke anayesumbuliwa na majeraha. Hilo ndilo panga ambalo basi nimekutajia, akiwepo Mohamed Ouattara, lakini pia akiwepo Okwa, alkadhalika akiwepo Akpan, huku basi akihusishwa pia John Raphael Bocco, Jimson Mwanuke pia akitajwa katika panga hili pamoja na Erasto Edward Nyoni. Mimi ni kuambie tu hilo ndilo panga ambalo muda wote basi tunaweza kusikia lolote na tarajia chochote pia kutoka sasa mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha hilo la usajili. Kiundani zaidi, kuendelea kujua undani zaidi wa haya ambayo tunakusogezea hapo, usikae mbali na sisi. Hakikisha kwamba umesubscribe, unaacha maoni yako ili basi kuhakikisha kwamba unapata undani zaidi wa taarifa ambazo tunakusogezea hapa Ndani Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine nikwambie tu bye bye.